Yanayofanyika feri siku hizi, hicho kizaazaa cha feri, hivyo vituko venye watu wa Likoni wanafanya feri siku hizi, mtakuja kulia. I swear to God, na silani wala siongei vibaya, tutakuja kulia si kama watu wa Likoni, kwa sababu tell me, yani watu wa Likoni, we are so uncivilized, we are very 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 uncivilized. Feri waona kabisa hii feri imejaa, feri imejaa mpaka haina nafasi, lakini na akili yako timamu, watu wanaona tayari wasome kwenye bamba la feri. Alafu of all the ferries, MV Kilindini mmejazana kwenye bamba la feri, MV Kilindini. Hey, ile feri venye ni mzee, siku hizo mwangalie hiyo feri, mwangalie tu hiyo feri venye ni mzee, alafu wasema kwenye ile bamba. Juzi bamba lake bamba lilibounce na kwa watu wamesema hivyo, mkafanya kama mmeshtuliwa hivi kidogo, mwingie kwenye maji, Mungu akawanusuru. Hiyo ilikuwa ni funzo ama warning Mwenyezi Mungu amewapa, anawaambia hapa sipo pa kusimama. Bamba la feri sipo mahali pa kusimama, lakini watu wa feri ni washindani. Hata wale security siku hizi hawaambii kitu. Wale security siku hizi wanaangalia. Na mwenye kuendesha feri siku hizi pia akiona amesimama kwenye bamba la feri hata hanani hangoji, anainua bamba. It is risky. Guys, mtakufa. Mtaacha watoto mayatima. Mtaacha wanawake wenu wajane. Na nyinyi wa mama pia, kuna mama wengine sijui akili zao ziko wapi. Utapata mama amefunga mtoto kwa mgongo amesimama kwenye bamba. Utakufa wewe. Hey, tena kifo kibaya. Mtakufa kifo kibaya. Na niko sure wenye wanasema hapo almost 99% hawajui hata kuogelea. Mtakufa watoto wenu mayatima. Mtakufa mlete vilio kwa familia yenu. Si mgoje. What is wrong with you guys? Shida nyingine, feri inakuja. Feri inakuja. Bamba hata halijatua. Msharukia feri. Niambie, ukislide uingie chini ya bamba, bamba likukanyage. Utasurvive kweli? Watu wa Likoni, it's high time to act kama watu wazima na tukuwe civilized. Kelele, utafikiri ni maandamano. Kumbe ni watu wanakimbilia feri. Sasa hiyo mnasukumana, mnafinyana. Yaani hata ni hatari kuacha mtoto wako aende peke yake feri usiku ama avuke feri kama anatoka shule usiku. Anaweza kanyagwa akufe.
Wamechelewa kazini wao. Tunaenda kulala.
Ha? Kenya Ferry hiyo yasababisha umati wa watu. Kuja unajua watu wanafika kule Jamsa na bado watu wanaruka kule juu, ona. Haya, ngoja.
Juzi tumeshuhudia ghorofa ikilipuliwa kwa sababu ina hitilafu, na tukashuhudia KDF wakiwa mahali kama hapo kwa sababu ya kulinda usalama wa ghorofa. Usalama wa nini wa ghorofa? Leo mimi nataka kuuliza gavana wetu wa Mombasa, kulingana na ile video ambayo ina circulate ya Likoni Ferry, hakuna control. Feri zimekuwa kidogo kwa sababu zina mechanical problem. Kwa hivyo sasa feri imejaa vibaya kupindukia, ikishavuka ikifika kabla haijasimama vizuri, watu wanawania kila mtu apate nafasi. Kwa hivyo wakutoka kabla hawajatoka, wengine washaanza kupanda, kuna chaos, kuna stampede. Nauliza, lile jeshi lililokwenda kuangalia ile nyumba ikivunjwa, Ya sura sijui ni nani. Jeshi lile lashindwa kwenda kuangalia usalama wa Wakenya. Nauliza, kuna Kenya Navy ambayo iko pale pale Likoni Ferry. Kenya Navy inashindwa kwenda kuangalia usalama wa Wakenya ambao wanavuka pale feri. Abdul Swamad kakangu, nakuuliza na natoa tahadhari ya kwamba kile kivukio cha feri na feri ziliyoko, mimi naambia watu waenda kufa maelfu ya watu, kwa sababu hino video naiangalia ni kama hakuna control, na governor nafikiri wayajua mambo haya kakangu, na kuomba kwa heshima na taadhima, harakisha jeshi la nchi kavu na la majini likimbilie pale mahali kabla hujapoteza wapigaji kura wako. Manake ile ambayo nimeona ni hatari na waiona na waambiwa, na hamutachukua hatua mpaka sisi tuanze kupiga kelele, alafu mutuchukie na kutuwekea hasira wakati mambo tuyaona yanaenda vibaya, na muangalie kama viongozi. Wewe ndiyo baba wa taifa la Mombasa. Kwa hivyo kakangu, na kuomba Abdul Swamad, hizo ni kura zako, hao ndio wapigaji watu kura, tafadhali hakikisha unawalinda.
Aywa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah rahmani rahim, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallim ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, leo nimekuja kuna jambo moja ambalo hili jambo la kera sana, lakini naona watu wafanya ni jambo la kawaida tu na yameongelewa sana, lakini bado watu hatusikii sisi. Na tabia hii kwetu sisi wanaume, unajua pale nitaongea hili jambo lenyewe ni pale feri. Pale feri huwa kuna mtafarukuni, yani kuna watu mix ya pale wa mixiana wanawake kwa wanaume, tena na wengi wao Waislamu mashallah, kwa sababu feri upande wa pili kule ni Waislamu wengi mashallah. Kwa hivyo Waislamu watu wa kike wanaenda makazini, wenye kuna masokoni, lakini pale kuna wanaume wana tabia mbaya wengine, sio wote. Kuna wanaume ambao wana tabia mbaya, wao hawana heshima kabisa na pale pale. Utapata wanaume wao hawana kazi yote, wao ni kuvuka kwenda kusimama nyuma wanawake kwenye makalio kwa wani kusudi kusimama ili kufanya shughuli zao watakazofanya wao za uchafu uchafu na ujinga ujinga. Hii si tabia nzuri. Pale kuna wake za watu, kuna watoto wa watu, kuna dada za watu. Wewe pia dada yako siku moja uko pale utasafiri ni mamako. Kwa nini ufanye tabia hizi watoto wa kiume, muende pale mwambate watu kwa nyuma, mkiwambata kwa nyuma, mkiwasorera wenye lugha zao wasema kwa sorora, juu kwa sorera, kwa swera sijui, mpaka maliza shughuli zao wengine. Watoto wa kike waenda lalamika mpaka wakishuka mabuibui wamechafuliwa nyuma. Kwa nini tabia hii wanaume? Kwa nini wanaume tuna tabia hii? Sisi tunafaa tuheshimu wadada zetu, tuwape heshima yao. Kwa sababu wewe kama wewe dada yako hutaki kufanya kitu kama hicho, usifanyie dada ya mtu. Kama wewe mke wako hutaki kufanya kitu kama hicho, usifanyie mtu. Kwa nini wanaume tuna tabia hizo? Wengine pale ni tabia ambazo za kukosa heshima, kukosa adabu kwa dada zetu, mama zetu, wake zetu. Kwa nini tufanye mambo kama hayo jamani? Sisi wengine Waislamu. Na hata kama si Muislamu pia bado hivyo haifai. Hata kama ni Mkristo bado pia haifai, makosa tunafanya. Kwa hivyo wanaume wale wenye tabia hizo, tafadhali hizi tabia achana nazo basi, tabia nzuri. Liko tuomba hii feri yenyewe, kwa hiyo kama inawezekana, ni hilo iwezekane tu, tunabudi silobudi utendwa. Hata bado alisema tukuane ingawa ntabu basi tu wanadamu, lakini pale feri ilikuwa kutaka ile feri itolewe ni bridge, ama kama feri basi iwe igawanyike, saidi wanawake kusimama mbali na wanaume mbali, ile waiting area yuko side mbali mbali, lakini pale imekuwa tafarkun, anaeleweki, feri kija fujo, watu wote mbio mbio, wanawake wamesimama na wanaume. Asikitisha wallahi, kwenye mjtama wa Kiislamu asikitisha sana, lakini basi tufanyeje?
Sasa sisi wanaume tujiheshimu, kama tunavyosema ar-rijalu qawwamun la nisa, sisi viongozi. Kwa nini tukaenda tukafanya mambo kama hayo pale? Wewe huna kazi hata kufanya, hata huendi kazini, wengine hata hawaendi kazini, yaani kazi yao hiyo hiyo tu kwenda huku arudi huku, wengine kuiba fikira zao, wengine ni hiyo kwenda kuwasora watoto wa kike wamalize hamu zao pale. Kwa nini jamani? Sio utafuta mke ukaoa ukatulia wewe. Wanawake wako tele, nataka kustiriwa, kastiri mwanamke uoe, tulie. Kwa nini fanya mambo kama haya ndugu zangu? Chakula mgokaa wenu na marungi yenu, basi tena akili haziko. Hii si tabia nzuri, tabia mbaya sana, ni tabia uchafu na ujinga sana. Inaweza kusababisha siku kile kupoteza maisha yako, sababu kuna mtu mke wake amekuona hapo ukashangaa, za kumaliza mara moja. Kwa hivyo hizi tabia tuziacheni ndugu zangu wa kiume ambao wana tabia hizi, hizi tabia tuziacheni, si tabia nzuri. Si tabia nzuri kabisa, ni tabia za uzinifu, ni zinaa hiyo ifanya. Ni zinaa hiyo ifanya, ni makosa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakwenda kuulizwa. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa leo ni kwa maneno yangu ni hawa. Pale feri tuwe na heshima, tuheshimianeni, tuwe makini. Ile bahari pale hujui, ile feri za kuchukua wapo mara moja, Mwenyezi Mungu anaweza kuleta arka yake tu. Mchuma tu kile akiamrisha inama yakun la kun fayakun, bas. Mwenyezi Mungu akisema kun fayakun, mara moja inaenda ile feri, toki mtu pale. Kwa hivyo tuogopeni, tuwe na heshima angalau. Tuwe na heshima na dada zetu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, na dada zetu, alhamdulillah. Na dada zetu, ndugu zetu na wake zetu. Alafu na wale pia wenye tabia zingine kwa mabichi. Japo kwa mabichi Waislamu sisi si vizuri watu wa kike, lakini kwa tabia mbaya wanaume pale mabichi boy wale wenye kwenda kwa watoto wa kike wakifanya tabia mbaya, alikopeleka maji mingi, alafu baadaye kuanza kuwadhulumu sasa by force. Na watoto wa kike pia hujiheshimuni. Mambo ya bichi haifai jamani, ya michi. Bichi, mambo ya bichi kumisiana na wanaume na wanawake si mambo mazuri, mkosa heshima mwenyewe, yaani mwenyewe unamkosea heshima, unamkosa thamani. Ndio tena akafanya mambo kama haya akatokea. Au kama kujipeleka mwenyewe bichi. Lakini haya feri si vizuri, sababu leo usafiri, kila mtu pale safiri hauwezi, lazima usafiri na njia hii. Kwa hiyo ni lazima, ni emergency ile. Kwa lazima utumie hiyo njia. Mambo bichi haya tena nayo. Kwa sababu bichi mwenyewe umejipeleka mtu wa kike, japo kwa haifai, lakini sio umejipeleka. Hatuwezi kuanza nini, kwa sababu kama kuenda haingetokea haya. Lakini feri hatuna budi, ni usafiri, lazima Mombasa uende town, lazima uende hospitali, lazima namna kama hivyo. Kwa hivyo jamani, tuheshimuni wanawake. Wanawake watu kuheshimiwa, na wanawake lakini pia muwe na haya, muwe na haya, watoto wa kike leo mmekuwa hamna haya kabisa. Kwa hiyo kuna haya mtapata kuheshimiwa na wanaume. Ndio Mwenyezi Mungu akaleta ile mavazi kujifunika, wajifunike ili msipate kusumbuliwa na mambo kama haya. Sasa lao kwa wanawake tuko mna haya pia, mna imani na haya zenu na kumwogopa Allah, basi wanaume hawezi kuwasumbua. Kwa hivyo dada zetu tuwe na haya, na wanaume tuwaheshimu dada zetu, tuwe sisi kwa sababu ni viongozi, tunaongoza na tukuwalinda sisi. Tumeona watu ambao kwa Waislamu wataka kufanya uchafu kama huo, sisi tuko tayari tusimame na wao. Hiyo ndio takanavyo. Aiwa, aiwa, aiwa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Oye mzee, kama huna nguvu rudi eh. Mzee, baiskeli mpaka upeleke kwa fundi. Mpaka upeleke kwa fundi. Imeuawa baiskeli wewe.